Karibu katika uwepo wa Mungu jioni ya leo. Ni wakati mzuri wa kusimama mbele za Bwana kwa ibada. Ni wakati mzuri wa kumwinua Mungu wetu jioni ya leo. Na hii ni ibada yetu kwa Mungu sasa. Tunamwabudu kwa sababu wakati wote yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Tunamwabudu kwa sababu kwetu yeye huwa ni kimbilio wakati wote. Hajawahi kutuacha wakati wowote ambapo tulimuhitaji. Hajawahi kunyamaza katika dhiki yetu. Ni Mungu wa pekee na wa kweli hakika. Tunamwabudu Mungu anayeweza kubadilisha chochote kwenye maisha yetu. Biblia inasema wana wa Israeli walinijaribu kule jangwani, nikafanya kila walichokihitaji kwao, ila hawakuniamini. Niliwaangamiza huko. Sisi tumekubaliwa na Mungu na tumependwa na Mungu, na hatukuacha hata kumwabudu. Hatukukimbia na muujiza tukamwacha mtenda miujiza. Hatukumwacha mtenda miujiza tukakimbia na miujiza, ila tumekuja kumwabudu. Kwa maneno ya kinywa chako muadhimishe Bwana kwa sasa. Kwa maneno ya kinywa chako liinue jina la Bwana. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu mfalme zaidi ya falme zote, Mungu mkuu zaidi ya wakuu wote wa dunia. Wewe ni Mungu Jehova. Wewe ni Mungu unayestahili ibada. Wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa. Kwa uweza wako na matendo yako makuu kwangu, hakika ninayo sababu ya kukuabudu jioni ya leo. Umekuwa mwema kwangu wakati wote. Umekuwa mwema kwa familia yangu. Umekuwa msaada wakati wote. Umekuwa kimbilio la kweli katika maisha yangu. Mungu ambaye hujawahi kuwa na sababu ya kuniacha. Mungu ambaye hujawahi kuwa na sababu ya kunitelekeza. Wakati wote uaminifu wako umenena dhidi yangu. Hakika ninakuadhimisha jioni ya leo. Ninakuadhimisha kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Ninakuadhimisha kwa sababu kwangu umefanyika kuwa Baba. Mungu uliyeniondoa katika taabu zote zilizonikaribia. Tunakushukuru Bwana kwa sababu upendo wako umekuwa juu yetu. Mungu ambaye haukutuacha hata hatua moja. Tumekuja kukuabudu Bwana. Tumekuja kukuabudu Bwana. Tumekuja kukuabudu Bwana. Katika uwepo wa Mungu, hebu anza kutangaza uweza wake juu ya maisha yako. Sema, ninakiri ya kuwa huyu ni Mungu, ninajisalimisha kwake. Ninakiri huyu ni Bwana, ninajisalimisha kwake. Ninakiri huyu hafananishwi na mwanadamu, na ndiyo maana nimemkimbilia jioni ya leo. Yeye Mungu aniponyaye, yeye Mungu anayeniinua, nimekuja kukabidhi maisha yangu kwake. Yeye ndiye msaada wangu, yeye ndiye msaada wangu. Bwana, ninajisalimisha kwako. Bwana, ninajisalimisha kwako. Ninasema hakika ninakuhitaji. Ninakuhitaji katika hatua zangu zote. Ninakuhitaji kwenye ndoa yangu. Ninakuhitaji kazini kwangu. Ninakuhitaji kwenye biashara yangu. Wewe ndiye unayeweza kunisaidia. Wewe ndiye unayeweza kuniokoa. Wewe unayeweza kuniinua. Kama Daudi anavyosema, wanadamu wanavyo vya kutegemea, lakini sisi tunamtegemea Mungu. Wengine wanavyo vya kutumainia, sisi tunamtumainia Mungu. Bwana, nimekuja mbele zako jioni ya leo kwa Sababu ninakutumainia, ninakutumainia katika dhiki yangu, ninakutumainia katika taabu yangu, ninakukimbilia jioni ya leo, ninakukimbilia jioni ya leo. Mweleze Bwana tatizo ulilo nalo, mwambie Bwana kile ambacho ungetamani atende kwenye maisha yako jioni ya leo. Mwambie Bwana, kwa ajili ya ndoa yangu nimekuja, kwa ajili ya watoto wangu nimekuja, kwa ajili ya biashara yangu nimekuja. Maadui wamenizunguka, uovu umenizingira, lakini mimi nakutazama wewe, lakini mimi nakutazama wewe. Nimekuja kwako Mungu wa pekee na wa kweli, Mungu unayeweza kunisaidia, Mungu unayeweza kuniokoa. Kila mmoja inua sauti yako kwa Bwana, mweleze haja ya moyo wako, ni nafasi yako. Yesu alipokutana na wale wenye ukoma aliwauliza, unataka nikufanyie nini? Alipokutana na wale wasioona aliwauliza, unataka nikufanyie nini? Ni jioni ambayo Mungu anakuuliza sasa, unataka kufanyie nini? Unataka ufanye nini? Inua sauti yako, inua sauti yako, mweleze Bwana yale ambayo ungetamani ayatende kwenye maisha yako. Yeye ni Mungu anayeweza kufanya yale ambayo mwanadamu hawezi kukufanyia. Yeye ni Baba anayeweza kutenda yale ambayo hakuna anayeweza kukutendea. Yamkini umekuwa mtu wa kuishi kwa dawa za madaktari, umekuwa mtu wa kutaabishwa na watabibu, kila wakati umekuwa wa kutafuta msaada kwa wanadamu. Utafute msaada wa Bwana sasa, utafute msaada wa Bwana sasa. Mwambie Bwana, ninakukimbilia jioni ya leo, ninakukimbilia kwa ajili ya taabu katika maisha yangu. Mwinulie Bwana sauti yako, mwambie Bwana, nimekuja kama nilivyo, nimekuja na taabu kwenye ndoa yangu, nimekuja sina wa kusuluhisha ili tatizo linaloendelea kwenye nyumba yangu, nimekuja na changamoto kazini kwangu, sina ambaye anaweza kunisaidia. Wanadamu wameshindwa, fedha imeshindwa, nimejaribu kutumia matibabu ya kidaktari sijapata msaada. Jioni ya leo nimekukimbilia Bwana. Kila mmoja kiri kwa maneno ya kinywa chako, kila mmoja kiri kwa maneno ya kinywa chako. Mweleze Bwana kile ambacho ungetamani akutendee jioni ya leo. Iko neema yake inatembea sasa, upo uwepo wake mahali hapa sasa. Mungu anataka aguse imani ya mwanamke na mwanaume sasa. Inua sauti yako kwa imani, mweleze Bwana yale ambayo yameshindikana kwa kazi ya mwanadamu, yale ambayo yameshindikana kwa teknolojia, yale ambayo yameshindikana kwa sayansi, yale ambayo yameshindikana kwa matabibu, yeye anaweza kuyatenda kwenye maisha yako. Hebu jioni ya leo mweleze hitaji lako huyu Mungu. Yeye amenituma nikueleze, yuko tayari kukutendea yale ambayo wanadamu wameshindwa. Yuko tayari kukutendea yale ambayo dunia imeshindwa kufanya. Mwinulie sauti jioni ya leo, mwinulie sauti jioni ya leo kwa maneno ya kinywa chako. Kili mwambie Bwana, nimekuja na taabu hii kwa sababu wewe ulipigwa ili mimi nipone, ulionewa ili mimi niheshimike, ulidharaulika ili mimi niheshimike, ulikufa ili mimi nikwe hai. Ndio maana nimekukimbilia, nimekukimbilia msaada wa karibu, nimekukimbilia Mungu mwenye uwezo, nimekukimbilia Mungu usiyeshindwa. Shetani ameyafanya maisha yangu kuwa aibu. Shetani ameharibu familia yetu. Haya ni yale ambayo Mungu wewe ndio unayeweza kutusaidia tu. Jioni ya leo tunakukimbilia Bwana, kwa mkono wako ulio hodari, utuokoe na maangamizi haya, utuokoe na taabu hii. Biblia inasema Danieli na wenzake waliposikia habari za mfalme amesema wenye hekima watauawa, yeye alisema tutaenda mbele za Bwana Naye atatupa suluhisho. Hatutakufa kwenye mikono ya wapagani. Hii ni jioni ambayo ukilitia jina la Bwana, yuko tayari kutenda kwenye maisha yako. Usijaribu kunyamaza hapo ulipokiri mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Ninakuhitaji kwenye ndoa yangu. Ninakuhitaji kwa watoto wangu. Ninakuhitaji kwa wazazi wangu. Ninakuhitaji Bwana. Ninakuhitaji Bwana. Inua sauti yako na ukiri. Inua sauti yako na ukiri. Inua sauti yako na ukiri. Mwambie katika ibada ya leo, nimekuja kukutaka na nguvu zako. Nimekuja kukutaka na uzima wako. Kumbuka rehema juu yetu. Kila mmoja endelea kuomba. Wakati tunapoenda kumwabudu Mungu, mweleze Bwana shida yako. Yeye anaposhuka, anashughulika na kila uhitaji ulio nao.
Yesu
Anashughulika na aibu yako.
na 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 na.
Mweleze Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Oh, oh, oh.
Usitulie, inua sauti yako kwa Bwana.
Asante Yesu.
Jehova Mungu tupae, Jehova Mungu tuokoae, watoto wako waliojiunga na ibada hii popote walipo, wanasimama mbele yako kwa imani sasa.
Sheta parebos. Shandeboridabos. Katika jina la Yesu.
Nami nalitaja jina lako juu yao, nalitaja jina lako juu ya ndoa zao, nalitaja jina lako juu ya maisha yao. Wao wanakuamini na kukutegemea wewe. Baba, kumbuka rehema juu ya kila mmoja. Wengine wana magonjwa kwenye damu zao, wengine wana taabu kwenye familia zao, wengine wamezunguka na kulemewa na mizigo ya dhambi, wengine wameonewa na nguvu za giza, wengine hawana mwelekeo katika maisha yao. Tonight, jioni ya leo wamekuja, ile neema ulionipa ninawaita katika upendo wako. Ponya maisha yao, inua maisha yao, geuza maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza fanya haya.
Hey. Hallelujah. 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 We Yesu. Hallelujah Bwana. We Baba yangu Yesu. Hallelujah. Hallelujah Baba. Twakupenda, tunakusifu Baba. Yesu wangu wewe. Hallelujah. Hallelujah Baba. Hallelujah. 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 Hallelujah Baba. Oh, asante Yesu. Asante Mungu mwaminifu. Hey. Hallelujah Baba. Unaweza ukanyanyua mikono yako miwili kwa Yesu. Mwadhimishe Bwana jioni ya leo. Hallelujah Baba. Hallelujah Yesu. Yeah. Oh, oh. Shema mama mane rebo sia mama nesh. Hallelujah.
Mungu kwa maneno ya kinywa chako sasa. Mwambie Baba umestahili. Mwambie Mungu wewe ni mwaminifu. Hakika sijaona kama wewe. Hakika sijaona kama wewe. Aliye mwenye nguvu mkamilifu kama wewe. Mimi sijaona, mfalme wa falme. Ndio maana ninasema asante kwa fadhili zako, kwa wema wako, kwa hiyo neema yako, mfalme wa amani. Wewe mwadhimishe tu Bwana. Wewe mwadhimishe tu Bwana. You are the King of Zion, Lion of Judah. Reign, Jesus, reign. You are the King of Zion, Lion of Judah. Hey, hey, Jesus, Jesus, reign, come on. Oh, you are. Yeye ni mfalme wa falme. Yesu. Father, you are the King of Kings. Oh, Yesu, Yesu, Father, you are Lion of Judah. Jesus, reign, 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 Jesus. Oh, you are the King of Zion, Lord Jesus. Oh, yeah. Father, you are the King of Zion. King of Zion. King of Zion, Lion of Judah. Wewe ni mfalme wa wafalme. Oh, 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 oh. Oh, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe. Hey, Father, you are the King of Zion. Oh, yes. Holy, holy, Mashada, are you Lord God Almighty? Worthy the Lamb, worthy the Lamb. You are holy, holy, Lord, holy, holy. You are God. Are you Lord? Oh, worthy the Lamb, worthy the Lamb. You are holy, We honor you. Oh, yeah. Tunakuheshimu Bwana, tunakusujudia wewe, tunakuabudu wewe. Oh, worthy the Lamb, worthy the Lamb. You are holy, you are holy, Lord Jesus. Holy are you, Lord God. Oh, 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 holy the Lamb. Oh, holy are you, Lord God Almighty. Worthy the Lamb. Shiramada. Worthy the Lamb. Oh, Holy Lord, come on, say. Holy Lord. Yeah. Worthy the Lamb. Worthy the Lamb. Oh, yeah. Oh, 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 worthy the Lamb. You are. Hebu mwazimisha huyu mfalme wa maneno kwa maneno ya kinywa chako. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Ashet. Yeah, mandere dobosia. Yeah, mandere denesia. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah. Yeah, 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 oh, yeah, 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 oh, yeah, oh, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, oh, yeah, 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 oh, yeah, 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 oh, yeah, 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 yeah. Ah, you are good God. Hey. Yeshua. Ah, yeah. Ah, my Lord, my Lord. Yeshua. Ah, ni jina lake. Ah, Yesu. Ah, ah, Yeshua, Yesu. Kama unafili kunyanyua mikono juu kwa Mungu, kama unahisi kumwadhimisha yeye kwa namna yoyote, siwezi nikakwambia, lakini huyu Mungu ni mzuri. Yeshua ni jina lake takatifu. Biblia inatuambia hakuna jina jingine tumepewa ila kwa hili jina Yeshua, Yesu. Ah, ah. Raise up your voice and say Yeshua, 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 Yeshua. Yeah. Say Yeshua, Amashia, Elion, Adonai. We say, oh, call his name, call his name, Yeshua, Yeshua.
Ni wewe Bwana,
Yeah.
umetukomboa na kutuokoa na kututoa katika uharibifu wote, na umetuita kuwa watu wa miliki ya Mungu ili tuzitangaze fadhili zako. Na ndiyo maana hata jioni ya leo tumekuja kuabudu. Ni ukiri wetu ya kuwa wewe ni Mwokozi wetu. Yehoshua ni jina lako. Tunakiri ya kwamba wewe ndio umetupa haki katika ufalme wa Mungu. Tunakiri ya kuwa wewe ndio umetufanya kuwa wana katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu hiyo tunakushangilia na kukupigia makofi tukisema Hosana, wewe ndiwe uliyembarikiwa, wastahili kuabudiwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Shika sadaka yako mbele za Bwana. Sadaka ni ibada inayoonyesha upendo wako kwa Mungu. Kiwango unachompenda Mungu ndicho kinachokuamuru umtolee sehemu ya kumi. Unapompenda Mungu ndivyo unavyoachilia dhabihu yako kwake Bwana. Sadaka ni eneo muhimu ambalo Mungu anaujua moyo wako. Anajua kiwango ambacho unamwamini na umekubali hata vya thamani kutoka kwako viwe kwa Mungu. Ikiwa unayo sehemu ya kumi, unayo dhabihu yako, ni wakati wa kumtolea Bwana. Baba, tunakuja na sadaka zetu, tunakutolea Mungu wetu. Tunakuomba uzikubali kwa kuwa sisi ni watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tolee Bwana sadaka yako.
Yeah.
Tolee Bwana sadaka yako.
Yeshua. Oh, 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 Yeshua, Yeshua, Yeshua.
Pigie Bwana Yesu makofi kama unampenda. Asante. Najua tutakuwa na muda mzuri pia wa kusifu. Naomba ukae kwenye kiti chako cha muujiza kwa dakika chache. Katika uwepo wa Mungu ndiko kuna maisha yetu. Tunapokuja kwa Mungu, tunakuja kupokea kile ambacho hatukuwa nacho ila kiko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakika ni baba yetu, na baba yetu anafanya kazi ndani yetu pale tunapokuwa tumeamini ya kwamba kile tunachokihitaji tunaweza kukipokea kutoka kwake. Na jioni ya leo, imani yako ndiyo inayoamua unapokea au haupokei. Kiwango ambacho unaweka userious unapokuwa mbele za Bwana ndicho kinachoamua aina yako ya maisha. Watu wengi maisha yao yako dhaifu na wameokoka ni kwa sababu hawajui Mungu wao, hawajui nguvu zake, hawajui anataka nini kutoka kwao, na hata hawajui kumwabudu. Biblia inazungumza katika kitabu cha Wafalme, mfalme wa Ashuru aliwaleta watu wengine kutoka Kutha na Adha na maeneo mengine, akawaleta katika nchi ya Samaria pale wana wa Israeli walipokuwa wametenda dhambi na kuondolewa katika miji yao na kufanywa kwa watumwa. Biblia inasema kwa sababu hawakumcha Bwana, hawakuzingatia kile ambacho Mungu alihitaji kutoka kwao. Biblia inasema Mungu akatuma simba wakawaua wengi kati yao. Kuna uwezekano mkubwa wa kuja katika madhabahu ya Mungu ukatoka na matatizo badala ya baraka.
Kuna uwezekano mkubwa wa kuja kwa Mungu anayeponya na ukabaki na magonjwa yake. Kuna uwezekano wa kuja kwa Mungu anayebariki na ukabaki na taabu na matatizo yake. Je, unatambua huyu ni Mungu akupaye? Na unapokuja kwake unachukuliaje ile ibada unayokuja kuifanya? Watu wengi tunapotoka nyumbani kuja kanisani tunakuwa na moyo wa ibada, lakini tunapofika ibadani ni kama kuna akili inatuambia hiki kitu tunachokifanya ni kitu cha kawaida. Lakini nataka nikwambia, Mungu anatafuta tamanio lako la kupokea kile ambacho unakihitaji kwa ajili ya maisha yanayofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikuhakikishie, Mungu wetu hakuna tatizo asiloweza kuliondoa. Ninataka nikuhakikishie hakuna nguvu ambayo ni bora zaidi ya nguvu za Mungu. Ukiona watu wamefanikiwa au wameendelea kwa kutegemea nguvu za giza, uwe ujielewe kabisa kuna maeneo haujakaa sawa na Mungu wako. Laiti ungekuwa sawa na Mungu wako, ungekuwa bora zaidi yao. Biblia inasema tunashinda zaidi ya kushinda. Aha, ukisoma tafsiri rahisi inasema tunashinda zaidi ya wale wanaoshinda. Ina maana kama kuna watu wanashinda kwa 80%, katika Kristo wewe unaweza kushinda kwa 100%. Naongea na mwanamke na mwanaume mahali hapa. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya na hakuna jambo zito kwa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Je, unajua namna Mungu anavyofanya kazi? Je, unajua Mungu anatafuta watu wa namna gani? Yesu anamwambia yule mama Msamaria, anamwambia hivi, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua. Narudia, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia ni kweli mnaenda kwenye milima ile ambayo mnadai hata baba zenu akina Yakobo waliabudu huko, akina Ibrahimu waliabudu kule, lakini hamjui mnachokiabudu. Hamwezi kuwa hata watii, hamwezi kuwa na nidhamu mbele za Mungu kwa sababu hamjui mnayemwabudu. Paulo anapoenda kuhubiri Injili katika maeneo ambayo yalikuwa yanatawaliwa na miungu, mfano katika eneo la Asia ndogo, Biblia inatupa picha ya kipekee namna ambavyo aliwajengea uwezo wale watu kuelewa wana nguvu zaidi ya ile miungu na wale watu waliokuwa wanamwabudu shetani katika eneo hilo. Kuna maeneo ukifika unafanya biashara, unaweza ukawa shahidi pamoja na mimi kwamba watu wengi wanaofanya biashara na kufanikiwa ni kwa sababu wana miungu fulani, ni kwa sababu wana uchawi fulani, ni kwa sababu wana uganga fulani. Ngoja nikwambie, ukiamka asubuhi ukakuta kwenye mlango wako wa duka au mlango wako wa nyumbani umemwagwa damu, unaweza usiruke mpaka umpigie mchungaji aje ukemee hiyo kitu. Kuna kitu naelewa eh? Lakini nataka nikwambie, maombi yako hayamtishi mchawi. Yaani ukiomba yule mganga wa kienyeji mtaani ashtuke, yule mchawi ashtuke, lakini yeye akikufanyia chochote unashtuka. Kwa nini wewe unashtuka? Ni kwa sababu unaabudu usichokijua. Kuabudu unachokijua ndiyo inayoanza kuleta udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ukifika mahali ukaona watu wakiabudu wameichukulia kama program ama section tu ya kanisa, kwamba tunaingia, tunaimba, tunasifu, tunaomba. Unakuta hata hakuna mtu mwenye nafasi ya kumlilia Mungu, mwenye nafasi ya kumshangilia Mungu. Ujue hapa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani uwe na kiu kila unapokuja mahali hapa, na wewe unatutazama kwa njia ya internet, kila unapofungua channel yetu kututazama, ututazame kama mtu ambaye anataka majibu yake kutoka kwa Mungu, anataka suluhisho lake kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kwamba nakutisha, lakini nakupa picha juu ya kile ambacho Mungu amekilenga katika ibada zetu. Amekilenga pale tunapokuja mbele zake. Mungu hahitaji tumtie aibu katika mazingira tunayoishi. Mungu hahitaji tumuonyeshe sisi ni dhaifu wakati ametupa kile tulichokuwa tunakihitaji kuwa na nguvu. Haleluya. Sasa katika ibada ndiko mahali ambapo tunapokea kile ambacho Mungu anahitaji kutuongezea uzoefu, umakini na ubora katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wanavyoweza kuwa wanaenda kuongeza taaluma zao ili wawe na vyeo, wanavyoweza kuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, sisi tunapokuja kwa Mungu tunakuja kupokea kilicho bora zaidi kuliko wale wanaowaendea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuzungumza na wewe sasa jinsi ya kushinda roho ya kukataliwa. Kushinda roho ya kukataliwa. Kukataliwa ni eneo ambalo Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha katika eneo hili, jinsi ambavyo shetani analitumia kama mlango wa kuangamiza maisha ya watu. Kukataliwa. Kukataliwa ni hali inayoweza kumpata mtu kawaida, lakini ikaingia kabisa na kuathiri maisha yake kabisa, ikaathiri tabia zake kabisa. Roho ya kukataliwa. Kuna watu walikataliwa tumboni. Yaani wakati mama yako amebeba mimba ulikataliwa, baba alikukataa. Kuna watu walikataliwa na wazazi kwa sababu alizaliwa labda ni wa rangi fulani, labda anaufahamu kiwango fulani, labda ni jinsia fulani, alikataliwa. Kuna mtu alikataliwa na walimu. Walimu walikuwa wanamuona yeye sio kitu. Kuna mtu alikataliwa kupata kazi mahali fulani. Kuna mtu alikataliwa, alikataliwa, alikataliwa. Alikataliwa alipoingia kwenye mahusiano. Aliingia kwenye mahusiano na mtu fulani, wakakaa, lakini ghafla akamkataa, akamwambia wewe hufai. Na wengine wamekataliwa kanisani kabisa. Tunapozungumza juu ya eneo la kukataliwa, tunazungumza eneo ambalo shetani hulitumia kuyatesa maisha ya watu. Hulitumia kama laana isiyokoma katika maisha ya mtu. Hulitumia kama eneo ambalo litahakikisha linakuyumbisha popote utakapokuwepo. Katika kitabu cha Isaya, Prophet Isaya katika sura ya 53 mstari wa 3 anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Ijapokuwa alikuwa ni mtu bora, Yesu Kristo alikuwa ni mtu sahihi, alikuwa ni mtu wa kutusaidia, lakini Biblia inasema hawakujali nafasi yake alionayo kutoka kwa Mungu. Walichokifanya, walimkataa, walimdharau, hawakumuona ni mtu wa maana. Na Biblia inazungumza, inasema kudharauliwa na kukataliwa kulijenga huzuni nyingi ndani ya Yesu Kristo, na akawa mtu wa masikitiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe pamoja na mimi. Kama una Biblia yako hapo utaona wameweka alama ya matokeo ya kudharauliwa na kukataliwa. Anasema akawa mtu wa huzuni nyingi, ajuae masikitiko. Jaribu kufikiria, huyu kama ni Yesu amekataliwa, amedharauliwa, anapata madhara ya aina hii kwenye maisha yake yote ya miaka 33. Vipi kuhusu mimi?
Vipi kuhusu wewe? Shetani akifanikiwa kutengeneza hii nafasi na ikafanya kazi kwenye maisha yako, ameua maisha yako, ameharibu maisha yako. Roho ya kukataliwa inatesa vizazi hata vizazi kwenye maisha ya watu. Inaondoa ujasiri wa watu, inaondoa matumaini ya watu, inaondoa hata kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Ni wapi ulipokataliwa? Sababu ya kukataliwa inatengenezwa ili usiweze kufaa, usiweze kuwa wa maana kwako na kwa watu waliokusudiwa wakati wewe unazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, kuna sababu ya kuzaliwa kwako. Kuna mtu ulizaliwa uisaidie hiyo familia, usaidie hilo kabila, usaidie hilo taifa, usaidie hiyo jamii. Sasa shetani akitaka kukudhibiti usifikie malengo ulionayo, anatengeneza nguvu ya kukataliwa. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, kuna mtu mmoja anaitwa Yefta. Biblia inasema Yefta alikuwa mtu shujaa sana. Imagine. Alikuwa ni mtu bora, ni mtu mwenye nguvu, ana uwezo wa kupigana vita. Biblia ndio inamtaja. Lakini anasema naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Kuna kitu naelewa hapa? Imagine huyu ni shujaa. Kama tungekuwa tunasema leo, tungesema ni komando ambaye ameshapigana vita na kusaidia watu na watu. Lakini bahati mbaya eneo alilozaliwa linamfanya awe mtu wa kudharauliwa. Biblia inasema katika mstari wa pili, mkewe huyo Gileadi alikamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba zetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemtengeneza mtu shujaa. Mungu amemtengeneza mtu atakayekuja kuwasaidia Wayahudi katika kipindi ambacho maadui wanainuka juu yao. Na ukiendelea kusoma hii sura ya 11, unaona Yefta anavyosimama kulisaidia taifa la Israeli wakati wa vita na kuleta ukombozi kama mwamuzi wa Israeli. Lakini kile alichokibeba, shetani alitengeneza mazingira ya kumwondolea ujasiri. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Unaweza ukafikiri kukataliwa ni kitu ambacho kinaishia hapa leo. Unaweza ukaona kukataliwa kwa mwanao ni kitu ambacho tu atakivumilia. Lakini kuna majeraha ambayo yanazaliwa baada ya mtu kukataliwa. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ile sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10, ni eneo ambalo Biblia inazungumza juu ya mtu mmoja anaitwa Yabesi. Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa katika hali ya huzuni. Huyu Yabesi alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, alikuwa ndiye mtoto wa kwanza wa huyu mama. Huyu mama hakupenda kuzaa. Yamkini alikuwa hajaolewa, yamkini mume alikuwa hafai, yamkini alibakwa. Biblia haijazungumza, lakini Biblia inasema alimzaa katika hali ya huzuni, hakupenda kumzaa. Biblia inaonyesha, inasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao ungenibarikia kweli kweli. Unaweza kupata picha huyu Yabesi alikuwa mtu wa namna gani? Namba 2, ungezidisha hozi yangu. Hozi ni mzunguko. Namba 3, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia kama alivyoomba. Biblia inaonyesha madhara yaliyotokea baada ya huyu Jabezi kukataliwa.
Jabez amekataliwa na mama yake, lakini kuna spiriti imeanza kutembea naye kiwango ambacho anakuwa dhaifu katika kile anachokifanya, lakini ni kwa sababu nyuma yake kuna laana inaongea. Naongea na mtu. Kuna watoto walikataliwa wakiwa tumboni, na wakati mwingine mama alikataa, hakupenda uzaliwe, aliona sasa itakuwaje. Baba alikataa, wazazi wako walikataa huyo mtoto uliyembeba, wakasema hapana, kwa nini umebeba mimba ukiwa binti? Huyo mtoto anapozaliwa, ile roho ya kukataliwa inaanza kuambatana naye, inaanza kumjengea kuwa mtu wa ajabu, inaanza kumjengea mtu asiyejikubali, unaanza kumjengea mtu anayejiona hafai. Ngoja nikwambie, baada ya watoto wengi kuanza kuzaliwa nje ya ndoa, hasa kuanzia miaka 2000 kupanda juu, ndivyo unavyoona watu walioko mtaani ni wa ajabu, kwa sababu kila binti anayebeba mimba, mtoto aliye tumboni kwake wanamkataa. Kwa yule mtoto anapozaliwa, anazaliwa kuna laana ya kukataliwa iko juu yake, na yeye sasa ile roho inaanza kumuonyesha kwamba wewe hufai, hufai, hata msipomwambia tulikukataa. Hii yale maneno mlioyanena yuko tumboni yanaanza kukamata maisha yake, yanaanza kuendesha maisha yake. Unakuta ni mtoto asiyejiamini, ni mtoto ambaye hawezi kujisimamia. Nini? Kuna roho ya kukataliwa iliambatana na maisha yake. Kwani tangu umesoma Biblia kuna mahali watu walimfuata Yesu akasema hatukutaki, uliokuona eh? Wakasema tunakudharau, uliokuona. Lakini kile kilichokuwa kwenye mioyo yao ndicho kilichosababisha Yesu awe mtu wa aina fulani. Kuna watoto wamekataliwa na wazazi wao, na hii ni hatari sana. Kuna rafiki yangu mmoja niliwahi kumuonya na hakuelewa. Alivyooa mke wake akaanza kujipanga kupata mtoto. Alikuwa na kasayansi kidogo, akajua ataanza na mtoto wa kiume. Akatengeneza mazingira ya kumpokea mtoto wa kiume, akanunua hata mavazi ya mtoto wa kiume, na bahati mbaya anakuja kuzaliwa mtoto wa kike. Huyu mtoto mnahisi ajui, lakini akiwa tumboni kuna roho zilishaanza kuzungumza naye, wewe ni wa kike, hutakiwi kwenye hii familia. Kwa anazaliwa mtoto asiyependa hata kuishi, maana alikataliwa hata kabla hajazaliwa. Kuna kitu naelewa. Kuna makabila mengine anakwambia huyu mtoto ni mweusi, yani akizaliwa kama mimi wanasema hapana. Kuna makabila wanatamani watoto wa kike wawe weupe, maana mahali ni kubwa. Mtoto anazaliwa ni mweusi, baba anasema mimi huyu hamna, hana faida. Kwa mtoto anaharibiwa katika ulimwengu wa roho bila wazazi kuelewa yale maneno wanayotamka, yale matendo wanayoyafanya, kama yanaweza kumuathiri yule mtoto. Kuna wengine wanakataliwa na wakufunzi wao, anasema huyu hamna, hana maana huyu. Hebu jaribu kufikiri kama lecturer wako anakudharau, una ujasiri wa kwenda kufanya interview? Shetani anakuhakikishia kutengenezea mazingira ambayo hutaweza kujiamini hata siku moja. Kwenye mahusiano, ngoja nikupe siri. Mabinti wengi wanaharibiwa hatima zao. Leo tuna mashangazi wengi kwa sababu ya disappointment. Wanadanganywa. Nakaa na mtu kwenye mahusiano, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Alafu siku moja anakuambia wewe mwanamke gani? Anakuambia wewe ulijua naweza nikawa mwanamke kama wewe. Unakataliwa. Unavyokataliwa, kile kitu kinaenda kinaharibu mfumo wako wa kimaisha. Unajikuta hata unapoolewa akili yako inakwambia na huyu ataniacha. Kuna kitu naelewa eh? Roho ya kukataliwa inaweza ikakunyonga, inaweza ikaharibu maisha yako. Kuna watu wengine wanakataliwa kanisani kabisa.
Wakati fulani nilikutana na binti mmoja, akaniambia, hakuwa anajua kama mimi ni mchungaji. Nikuta eneo fulani anaimba nyimbo za Injili, alafu anakunywa pombe. Yaani anaimba vizuri, walikuwa wanapiga, si mnazifahamu zile baa wanazopiga nyimbo za Injili, ilikuwa bichi moja. Anakunywa pombe, anaimba kama Esther. Yaani fikiri Esther unakuta anakunywa na hautakaa unywe. Alafu anafuatizia ile nyimbo, ananyosha sauti ya pili sijui ya tatu. Nikamuuliza, dada, mbona hizi nyimbo unazijua? Akaanza kuniambia, akaniambia acha tu kaka yangu. Akasema si unaniona mimi nilivyo mzuri? Anasema nimepewa tuhuma ya kwamba ni mzinzi kanisani. Na anasema kwa kweli mimi ndio nayejijua. Sijawahi kufanya hivi. Sema nimekataliwa kanisa la kwanza, nimekataliwa kanisa la pili, nimekataliwa kanisa la tatu. Nikaamua kusema Mungu hanipendi, ndio maana ananifukuza. Akasema nikaamua niishi zile dhambi ambazo walikuwa wananituhumu. Shetani akishajua kilicho mbele yako, silaha anayoitumia kukuangamiza ni roho ya kukataliwa. Watu wote waliokataliwa ni watu wa hofu. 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 Yaani hawezi kusimamia kitu. Asaya na hii itakuwa hivi. Na hii itakuwa hivi. Na huyu anakuwa ni mtu wa kutokujiamini kabisa. Mtu yeyote aliyekataliwa ni mtu wa hasira. Yaani yameisha panda. Hivi si hasira ni ulevi eh? Hivi unajua hasira ni ulevi? Yaani kama mtu anavyokunywa gongo na hasira ni hivyo. Mtu anakasirika hadi anajichana na kisu. Usiwe wewe. Mtu anakasirika anajigonga kwenye ukuta. Angalia vitoto vilivyokataliwa tumboni. Ukikiudhi kidogo tu kinaanza kujigonga, kinajizungusha. Useme hiki kina nini? Kumbe kuna roho ina manifest kwa sababu kilikataliwa. Kinalala kinagaragara tu. Wewe hujui tu. Kuna roho inakiambia bora nisingezaliwa, bora nisingezaliwa. Yaani kimejikataa. Chuki. Watu waliokataliwa ni watu wa chuki. Anachukia, anasema mimi siwezi kuolewa tena. Anasema mimi siwezi kuoa tena. Anasema mimi wanaume hamna. Anasema mimi wanawake hamna. Unazalisha kujikataa. Mtu anayejikataa ni mtu anayeishi maisha bandia. Yaani ukikataliwa na wewe unajikataa, unaanza kuishi maisha bandia. Kuna kitu naelewa eh? Yaani jaribu kufikiri kama mimi sina kitambi. Nifike mahali nione watu hapo wataniona mimi ni mdogo. Nichukue nini tumbo niweke ili mnione ni mnene mniogope. Yaani kukataliwa kunazalisha vitu kama hivi. Leo inafikia hatua mabinti wana uwezo wa kuondoa sura yao wakaweka sura nyingine. Anaona nikipaka rangi hii ndo nitakubalika. Kuna roho ilishamkataa zamani hata yeye hajui. Kwa akijiangalia kwenye kioo anasema huyu hayuko sawa. Kwani tunapitia haya? Halo? Kuna mtu wengine wanajifanya sio kweli. Yaani ukienda kujiangalia kwenye kioo unasema hizi nywele hizi hazifai, naenda kuongezea zingine ili nifae. Unaona hii rangi kama ya Pastor Kamgisha, hakuna wa kunioa wa hivi. Unaenda kutafuta nyingine. Unasema sasa mbona wamenikataa? Unatafuta kinguo, unaonyesha chakula cha watoto hawakukubali. Unabadilisha na vinguo vinakubana vingine. Yaani unaweza ukajikuta unaanza kuishi maisha ambayo yanakutenganisha na Mungu. Yanakuondolea nguvu. Yaani kuna tabia tunaweza kuwa nazo tukawa tunajaribu kuona mbona hii ikubali, mbona hii haiko sawa, ni kwa sababu hii. Kwa mfano unaona tulivyo na huduma, tuko watu wachache hapa. Kama nilikataliwa, naweza nikasimama hapa nikasema Mungu hajanikubali, hii imekataa hii. Ngoja tuhame mtaa. Kwa nini? Kuna roho inayoniambia wewe hapana. Kuna roho inayoniambia wewe hufai.
Kuna roho inayoniambia wewe hatukuhitaji. Kuna roho inayoniambia wewe hustahili. Kuna roho inayoniambia haya haya, kwa kweli wewe Mungu hakupendi. Kuna kitu unanielewa? The spirit. Spirit ni ukisikia roho ni malaika anayezungumza hivyo. Na nataka uelewe, kama ulikuwa hujui malaika, malaika wote sio wale weupe unavyowafikiria kwamba wale malaika wote wana mbawa. Ni kama unavyoona wanyama. Hivi panya si mnyama eh? Eh? Mbwa si mnyama eh? Sasa kule kwenye makabila ya malaika kuna malaika wengine wana akili kama za kuku. Ndio wale wanampanda wanawaonea wadada. Wale nipe maji nitoke, unajua hakuna pepo hapo, ni malaika panya huyo, hamna kitu. Sasa kila unapokataliwa kuna roho inavarishwa juu yako. Kuna mtu unanielewa? Timotheo anaambiwa na Paulo, hatukupewa roho ya hofu. Hiyo roho ulionayo haijatokana na Mungu. Ivue. Sisi tumepewa roho ya nguvu, roho ya kiasi. Neno kiasi imetumika kama utimamu. Unaweza ukajiuliza, hivi mimi naishi kwenye laana ya kukataliwa? Naishi kwenye laana ya kukataliwa? Je, kuna nguvu inanidhoofisha kwa sababu niliwahi kukataliwa mahali fulani? Nimekuambia kwa habari ya huyu Yabesi. Yabesi amekataliwa na mama yake, lakini ile athari inakuja hadi kwenye maisha yake. Daudi anasema katika ile Zaburi ya 27 mstari wa 10 hadi wa 13. Ukianzia mstari wa kwanza, anaonyesha jinsi ambavyo amekuwa na ukaribu na Mungu kuliko wazazi wake. Sasa angalia, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana akanikaribisha kwako. E Bwana, unifundishe njia zako na kuniongoza katika njia iliyonyooka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika njia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watatoa jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakumbuka, Samueli anaambiwa na Mungu, nimejipatia mfalme. Na huyu mfalme yuko kwenye nyumba ya Yese. Tunafahamu hiyo habari eh? Samueli anaenda anamtia mafuta Daudi. Na baba yake kabisa anathibitisha huyu ndiye amechaguliwa kuwa mfalme wa Israeli. Lakini kwa sababu ni mtoto wa mama mdogo, yule baba anamwambia, karudi chunga mifugo. Alafu wale ndugu zake wanapelekwa kwenye mafunzo ya kijeshi. Unaweza ukashangaa hicho kitu eh? Yaani baba mwenyewe anaona hili hamna. Kuna kitu naelewa. Yaani huenda hujapata hii picha. Daudi alikuwa mtoto wa mama mdogo na hakuonekana kama ni mtu kwenye ile familia. Na ndio maana hata Yesu alipoambiwa leta watoto wako wote, waliletwa wote wakaisha. Mpaka Samueli anasema no, no, no. Atakuwepo mwingine anasema kapo kengine kanachunga mifugo. Baba anaona huyu hafai. Lakini Biblia inasema baba yangu na mama yangu waliponiacha, Bwana ulinikaribisha kwako. Naongea na mtu. Tunaweza tukawa tumekataliwa kabisa, lakini kuna yule ambaye anaweza kutupenda, ambaye anaweza akatuhifadhi. Ni kweli shetani anaweza akawa ameondoa watu wote unaowaona ni wazuri, lakini Mungu ana uwezo wa kuleta watu wengine, kwa sababu watu wote wamefanywa na yeye. Nakumbuka wakati nyumbani kwetu waliposema hatutakusomesha tena kwa sababu umeokoka, kila mmoja aliona mwisho wangu wa kitaaluma, aliona mwisho. Lakini Mungu Alianzisha safari kutoka pale. Niliwahi kulelewa na baba mmoja, nimekaa kwake pale miaka 7. Yule baba alikuwa ananipenda na ananiamini kuliko watoto wake. Ana kampuni kubwa na ni mchungaji mkubwa, ni askofu, lakini alinipenda, alinithamini, aliniheshimu na alinitumia miaka 7. Wakati ambao wazazi wangu wameniambia wewe hatukutaki, Mungu alimtengeneza mtu wa kabila lingine, na huyo mtu alikuwa ajui historia yangu kama nilikataliwa. Sijawahi kumwambia jamani, mimi nilikotoka nyumbani nimekataliwa. Alinipenda yule baba. Nakumbuka kuna wakati mishahara ilikuwa inachelewa. Tulikuwa tunalipwa mishahara tarehe 20. Ndio mkataba ulikuwa unasema hivi. Kuna wakati mimi nilikuwa napata hiyo tarehe 20, wengine wanakuja kupata mshahara tarehe 7. Unaweza ukaona hicho kitu. Wakati watu wanapoweza kukukataa, yuko ambaye anaweza kukupenda. Nataka nikwambie, unaweza ukawa unaona watu wamekukataa, na mwingine unaishi kwenye hiyo laana ya kukataliwa. Na hiyo laana ya kukataliwa na mama yangu iliniumiza sana. Mimi wanasema kama nisingepona kidonda hiki nisingeoa. Sasa wanawake wote nilikuwa naona kama mbwa tu. Sasa nilikuwa naona mama alishanikataa. Kama mama amenikataa, kama dada amenikataa, kuna mwanamke mwingine wa kunikubali? Yaani moyoni mwangu nilikuwa nawaona wanawake. Wewe kumchekesha rafiki yangu aliniuliza, kwani wewe wapendage? Unajua tunapokuwa vijana hivi sasa hivi nimeshazeeka. Namwambia, ananiambia kwani huyu sio mzuri? Namwambia ni mzuri. Lakini akikaribia namwambia da, ana masikio makubwa. Au namwambia ana vidole vipana. Yaani kila mwanamke niliyekuwa namuona, kwa sababu ya yale majeraha nilikuwa naona tatizo kwake. Kuna watu tuna maumivu haya. Ulichumbiwa na mwanaume fulani akakuacha. Mtu mmoja akaniambia baba yake anaumwa kwenye nyonga. Sasa na yeye amejisikia vibaya vibaya kidogo tu, akaenda kupima. Na anaenda kupima nini? Na yeye anaenda kupima nyonga yake. Akaniambia na mimi wamenikuta mawe. Nikamwambia, nikacheka tu. Yaani kwa sababu ameona baba ameumwa, ana shida hii, na yeye anaenda, anapopata shida kidogo anaenda kucheki hapa na anakuta kuna shida. Kuna mtu unanielewa? Kuna vitu kama hivi ambavyo shetani anaweza kama amevijenga kwenye maisha yako, amevijenga kwenye ufahamu wako. Na lengo la shetani wakati wote ni kuhakikisha huwezi kufikia maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikupe siri. Kuna wa kumpa maisha yako wakati ambapo wengine wamekukataa, wakati wengine wamekuona haufai. Kama baba yako alisema, mimi sitaki mtoto wa kike, hana faida. Kuna kijana ameandaliwa, anamhitaji mwanamke kama wewe. Kama walikukataa wakakwambia wewe ulishazaa, hatuwezi kuoa masimbe, hatuwezi kuoa waliozaa. Pause. Kwani mnaita wasimbe ama shimbe? Hata kama walikuita hivyo, yupo aliyeandaliwa ambaye na yeye alikataliwa, na yeye ameambiwa na Mungu, tafuta mtoto wa kumlea. Sikiliza, wakati watu wanapokukataa, Mungu ana watu wa kukubali tena. Mpe nafasi Mungu ashughulike na tatizo lako. Mpe nafasi Mungu ashughulike na aibu yako. Mpe nafasi Mungu ashughulike na kutokufaa kwako. Sikiliza, amua kuyashinda majeraha ya zamani. Amua kutoishi zamani yako. Na hii ni siri ya kipekee ya kukubali kuwa mwana wa Mungu. Angalia Daudi anachosema, baba yangu na mama yangu wameniacha, wewe umenikaribisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati baba yangu hawezi kuniona kama mimi ni mfalme, Mungu umeniona mimi ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimewahi kutoa ushuhuda mahali fulani.
Na ndugu yangu mmoja, mimi ndugu zangu wengi ni wastaarabu kwa asili. Unajua kuna watu wastaarabu kwa asili eh? Yaani wastaarabu fulani hivi. Hanywi pombe, hapigani. Yaani hana kadhambi hata kamoja. Yaani dhambi alionayo labda ni kutokumkiri Yesu. Lakini huwezi amini hawakuokoka mpaka mimi nilipookoka kwanza. Yule mtukutu wa familia. Unajua watoto wa mwisho huwa tunadekwa eh? Yaani kumsingizia dada uchelewi. Dada amefanya hivi ili achapwe. Vile vitabia vyote Mungu hakuvitazama, alinipenda hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa anatengeneza ushuhuda kwamba kama naweza nikampenda huyu, wewe kwa nini sikupende? Unaweza ukashinda roho ya ukataliwa pale utakapojua kuna mtu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atamleta mtu wa kukava yule aliyekukataa. Na kueleza kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu, hata kama umekataliwaje, Mungu ana nafasi nyingine tena ya kukubalika kwako. Hata kama umeonekana hufai, kuna watu wanaojua faida yako. Kuna watu wanaoijua nguvu yako. Kuna watu watakao kukubali. Kuna watu watakao kubeba. Kuna watu watakao kukumbuka. Ondoka kwenye maumivu ambayo umeyapata kwa sababu ya kukataliwa. Mungu ana nafasi kwenye maisha yako. Kama huyu Daudi anavyokiri, anasema watu wanaweza wakawa wamenikataa, lakini Mungu kanipenda. Unaweza ukawa na nafasi hiyo. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio. Anasema hivi, kama watoto wachanga waliozaliwa yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba ni Bwana ni mwenye fadhili, mumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na lenye heshima. Kuna kitu nanielewa? Mstari wa 5 anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Kumbuka alikataliwa nani? Narudia, tarudia mstari wa 4. Mwende yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu. Alafu mstari wa 5 anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Ina maana na ninyi mnaweza mkawa mmefanya nini? Alikataliwa yeye, lakini Mungu akamteua. Amechosen, yani amemchagua. Si ndio eh? Petro anasema hivi, ukishaondoa mambo yote yasiyofaa alafu ukamwendea yeye, na wewe utafanya nini? Utateuliwa. Sasa nataka nikupe siri. Mtu aliyekubaliwa na Mungu, mwanadamu atamkataa. Nakumbuka nikiwa mwaka wa kwanza wa chuo cha Biblia, mimi nimefundishwa deliverance, kuombea watu. Sasa wanafunzi wenzangu wengi walikuwa ni watu ambao sio wale wa kiroho, yani wameingia ingia. Sasa wakawa naona kama mimi na kauchawi fulani hivi. Yaani walikuwa wananipinga kabisa anavyofanya maombezi. Maana walikuwa kiletwa wagonjwa pale unakuta wamepigwa dubu. Yaani mtu ana mapepo amefungwa mikono, miguu hadi kichwa, yaani amekazwa. Alafu anakemea mtu amefungwa. Si mmeyapitia kanisani kwenu, mtu akilipuka pepo shamfunga miguu na kamba na mikono kama mwizi. Mimi nikifika naambia mfungueni, na wananiziria, naenda namfungua na mimi nyanyuka, pepo mtoke. Sasa yule mama akawa ananichukia sana, yaani akawa anajiona, yaani kuna namna najiona hivi, akawa ananichukia, na alikuwa mama maarufu pale chuoni. Siku moja nikakuta ameweka miwani yake, alikuwa hawezi kusoma mpaka miwani, alikuwa ameiweka mezani. Nikafika, Roho Mtakatifu akaniambia ikate hiyo miwani.
Na mimi ninamtii Mungu mara moja, nikaichukua nikaikata. Nikamwambia kuanzia leo hutosoma kwa miwani. Akaruka, akang'ata. Mbona unakata miwani yangu, utailipa? Na kweli nilikuwa na hela, yani imeisha kata hadi pale nalipishwa yani. Na anajua siwezi kushindwa kulipa. Nikamwambia ulikuwa unaitumia kufanya nini? Akasema siwezi kusoma bila hii. Na wewe umeikata. Nikamwambia test kusoma. Mpaka leo hatumiagi miwani. Atakukataa tena. Mungu ana kitu cha kufanya na wewe kitakachosababisha watu wakukubali tu. Mungu ana kitu cha kufanya na wewe kitakachosababisha watu wakupende tu. Wamekukataa ndio, wamekuchukia ndio, lakini ukimwendea yeye ana kitu cha kukuheshimisha kwao. Yale ambayo watu wanayahitaji, Mungu atayapanda ndani yako. Wewe utakuwa jibu la maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa yani wewe ndio utakayekuwa tumaini. Mimi ni maeneo mengi nikiendaga huwa nadharauliwa. Nadharauliwa. Huwa nawapa muda wa kunidharau. Wiki, mwezi, ikifika miezi 6 wale wote, yani naweza nikaenda kwenye kanisa hata watu wananipita tu hawanisalimii. Lakini nafikia hata leo nimekutana na mama mmoja akasema, siku zote mbona unatupitaga bila kutusalimia? Sasa mnajionaga ninyi matawi ya juu. Mimi nawapitaga kama si chochote. Lakini ile neema inapoanza kumanifest, nilikutana baba mmoja akaniambia, siku moja nilikusikiliza unahubiri na ukazungumza mtu atakayetoa sadaka, ilikuwa Morning Glory, Mungu anaenda kufungua mlango uliofungwa. Akaniambia siku ile baada ya kutoa sadaka niliyokuwa nayo, niliporudi nyumbani kuna kiwanja nilikuwa nimetafuta mteja muda mrefu nikiuze nipate mtaji, hajawahi kuonekana. Akasema sasa hakuja mteja, alikuja Muhindi amekodi lile eneo, anajenga hoteli. Yaani anajenga hoteli na ninamkodishia eneo. Siku tukimalizana mkataba na baki na hoteli. Atakudharau tena? Atakutangulia kukusalimia tu. Yaani hata usitumie nguvu ukiwa katika uwepo wa Mungu. Usitake kujionyesha wewe ni mzuri. Watu umeona vijana hawajakuitaita mpaka unavaa kinguo transparent waone mabunyebunye yako. Wewe unaona waje unatoboa ngozi yako. Au usitumie nguvu. Nianza kudanganya mabinti si kwetu mamilionia, mimi hapa nimeletwa kujifunza kutumia. Achana hiyo kitu. Achana, usitumie nguvu. Ni kweli walikukataa, lakini Mungu ana mlango wa kukutumia. Usijaribu kuact. Usiigize maisha feki. Mungu ana origin yako, anakupa tu. Mungu anayo nafasi ambayo wanadamu wamekunyang'anya. Mungu anayo nguvu ya kukuimarisha katika udhaifu wako. Na siri yake hii ni hiyo tu. Anasema katika mstari wa 9 katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule. Yaani ninyi mmetoka kwenye watoto walioteuliwa. Haleluya. Anasema hivi, ukuhani wa kifalme. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu anayesimama kwa ajili ya watu wengine. Yaani mimi naweza nikamwambia Mungu akufanyie hiki na akafanya. Wewe unaweza kumwambia Mungu amfanyie hivi dada na akafanya. Na anaendelea anasema taifa takatifu, watu ambao mambo mabaya hayaingii kwenye maisha yao. Anasema watu wa miliki ya Mungu, yani mahali penye Mungu hao watu wanamiliki. Anasema na mmewekwa mzitangaze fadhili zake aliyewaita mtoke gizani. Yaani nataka uelewe, yaani ukiwa katika Kristo unakuwa kama bendera. Kuna kitu naelewa eh? Unakuwa kama nini? Aha, kama umekaa katika fukwe za bahari, kuna vitu unaonaga vimesimama alafu vimewekewa bendera juu inaongoza meli. Kwamba hicho ndicho kinachotambulisha hicho, kwamba hapo ndipo tunapopita. Watu, Mungu anataka ajionyeshe kupitia wewe. Bwana.
Yesu asifiwe. Ajionyeshe kupitia wewe. Wakati ambapo umedharauliwa kabisa, unaweza ukawa una sura mbaya kama ya kwangu ukawa na hela. Una sura mbaya, una upako. Sikiliza, kuna mtu wa kuchagua kuweka maisha yako kwake. Yeye atafanya yale mambo yote mabaya kwenye maisha yako yaonekane ni mazuri. Roho ya kukataliwa inashindwa kwa asili hiyo tu kuwa yule Mungu anayemtaka. Daudi, Mungu anasema kwa kweli mimi moyo wangu unampenda Daudi. Moyo wangu unampenda Daudi. Moyo wangu unampenda Daudi. Hivi leo kuwaza hata rais wa Tanzania tu akisema anakupenda wewe, inakuwaje? Kuna mtu akupinga? Kuna mtu akupinga? Mungu ana kajambo ambalo atakatumia kwako kuondoa aibu ambayo umeipitia. Watu maelfu wakukatae, Mungu ana watu anatengeneza kwa ajili ya kukukubali. Bwana Yesu asifiwe. Watu mamilioni wakuchukie, Mungu ana watu wa kukusikiliza. Narudia, usijaribu kutengeneza feki ili ukubalike na wanadamu. Kimbilia huyu Mungu, mwambie nifanye unavyotaka. Zamani tulikuwa tukiimba, sijui kama mnafahamu. Nataka niwe kama upendavyo niwe Bwana, nataka niwe kama upendavyo niwe, maisha yangu yawe kama upendavyo Bwana, nataka niwe kama upendavyo niwe, nataka niwe kama upendavyo wewe Bwana,
Yesu, nataka niwe
kama upendavyo.
Yesu
Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo yako ziwe safi.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe no tumeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu
Unaweza ukakiri kwa maneno yako. Watu wanaweza wakawa wamekukataa, lakini Mungu hawezi kukukataa. Watu wanaweza kukudharau, yule aliyekuumba hawezi kukudharau.
tumeoshwa
Watu wanaweza kukuacha, Mungu hawezi kukuacha.
kwa damu
Mwambie Bwana, nimekuja kwako. Watu wamenikataa, watu wamenitenga, watu wamenitoa, lakini najua katika wewe kuna upendo wa kweli.
iwe tumeoshwa, tumeoshwa,
Unaweza ukawa ni ukiri wako.
kuoshwa
Watu wengine mmekataliwa, unajua, Umekataliwa, unajua huyo mchumba amekukataa, mama amekukataa, baba amekukataa, ndugu amekukataa, wamekudharau kama Yesu alivyomfanyia. Yeye anasema neno lake, yeye alidharauliwa, yeye alikataliwa, lakini Mungu alimkubali. Nasi tunapomkimbilia, nasi tunapokuwa watu wake, ile asili ya uharibifu inaondolewa, ule uovu unaondolewa, yale mabaya yanaondolewa. Mwadhimishe Bwana, mwambie nimekujia. Unaweza lia mbele za Bwana, unaweza ukakiri mbele za Bwana.
Tumeoshwa, tumeoshwa. My God. Oh, kuoshwa. Yeah. Yeah. Oh. Ziwe safi. Oh, Ramamakaya Mama Dereba. Tumeoshwa, tumeoshwa. Oh, kuoshwa. My God, my God. Oh, kwa damu. Yeah. Ya kondoo iwe safi. Tumeoshwa. Karabasaka ya mama. Mwambie tena Yesu, kuoshwa kwa damu. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Ituta azayo ya kondoo ziwe tumeoshwa. Yeah. Oh. Kuoshwa kwa damu ituta kazayo ya kondoo rabakayama ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. My God, my God. Kuoshwa, yeah, kwa damu, oh, ituta kazayo ya kondoo karabasaka ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Haleluya! Nisikie vigelegele na shangwe, nisikie vigelegele na shangwe. Haleluya! Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Hey! Uza! Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Yeah, unaweza. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Yeah, unaweza. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana.
Wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Yeah. Unaweza. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Yeah, unaweza. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Ai, unaweza. Tunacheza tena. Tuna. Tuna. Alafu nisikie vigelegele. Come on. Usa. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Unaweza. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Unaweza. Ni kama wewe. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Unaweza. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Unaweza. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana. Unaweza. Nani kama wewe? Haleluya. Hakuna wa kufanana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Unajua hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo, hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna, hayupo. Tunakuheshimu Yesu, hakuna, Napenda, napenda, Yesu unavyonivuta, au tunasema niko mikononi mwako. Napenda, napenda, napenda uwepo wako, unavyonivuta kwako, nipo mikononi mwako. Napenda, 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 Yesu, unavyonivuta, umenisogeza. Tunasema mara ya mwisho, napenda, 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 napenda. Yesu, oh, napenda, napenda, napenda. Say napenda. We. 1, 2, 3, 2. Wapiga makofi, piga makofi. Ah, come on. 1, 2, 3, 2. Wapi hapa? Hey, nataka ucheze kama mimi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 1. Wako. Shangilia Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Mungu ametupa neema ya kumwabudu jioni ya leo, na ametutangazia ya kuwa katika yeye kuna upendo wa kweli. Kuna upendo wa kweli. Hata tungekuwa tumekataliwa na watu wote, hata tungekuwa tumetengwa na watu wote, hata kama tungekuwa tumechukiwa na watu wote, yeye anatupenda na ana upendo kwa ajili yako jioni ya leo. Ana upendo kwa ajili yako. Usikate tamaa kwa sababu watu wamekuacha. Tafuta njia ya kukaa na kuwa rafiki wa Bwana. Katika yeye kuna upendo wa kweli. Yeye atakuletea watu wazuri zaidi ya hao walioondoka katika maisha yako. Yeye atawaleta watu watakao kupenda zaidi ya wale waliokuacha. Kwa sababu yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Jioni ya leo uruhusu upendo wa Mungu juu yako. Uruhusu upendo wa Mungu juu yako. Uruhusu upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Uruhusu upendo wa Mungu juu ya watoto wako. Hata kama wazazi wako walikukataa, hata kama ndugu zako walikukataa, Mungu ana upendo kwa ajili yako sasa. Baba, ni wewe weza kutuponya majeraha ya maumivu ya zamani. Ni wewe waweza kutuponya kukataliwa kwa zamani. Ni wewe waweza kuondoa aibu ambayo imekuwepo katika maisha yetu. Nasi tunakukabidhi maisha yetu. Tunakukabidhi maisha yetu Bwana. Kwa maneno ya kinywa chako kila mmoja unaweza kukiri kwa dakika moja. Mwambie.
Bwana, ninakukabidhi maisha yangu. Ninakukabidhi maisha. Kila mmoja inua sauti yako, mwambie Bwana, ninakupa maisha yangu. Nimekufuata wewe. Nimekuja kwenye upendo wako. Ulikataliwa, ulidharauliwa, na uliagiza tukukimbilie wewe. Nami Bwana nimekukimbilia. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Hata kama waliotukataa, yako mambo wasingeweza kututendea, yako mambo wasingeweza kutufanyia, lakini wewe ukitupenda unaweza kutufanyia. Hatujutii wale walioondoka katika maisha yetu, lakini tunautafuta uso wako jioni ya leo. Hebu uwe ni ukili wako kila mmoja, uwe ni ukili wako kila mmoja. Yale ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya, yeye anaweza akayafanya katika maisha yao. Kwa dakika moja, kiri mbele za Bwana.
Mwanadamu hawezi.
Kiri mbele za Bwana.
Unatoa faraja ambayo
Hata kama baba yako ndo amekukataa, hata kama mume wako amekukataa, hata kama marafiki zako wamekukataa, yeye akikupenda ni zaidi ya mwanadamu yeyote duniani.
hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu,
Mwambie, ninakupa maisha yangu.
unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Wiki hii ninakupa maisha yangu. Mwezi huu ninakupa maisha yangu. Mwaka huu ninakupa maisha yangu. Nimebeba maumivu miaka yote. Nimeishi katika uchungu miaka yote. Nimeishi kwa kujikataa miaka yote. Nimejikataa kwa sababu nilikataliwa. Nimejidharau kwa sababu nilidharauliwa. Nimesikia habari zako ya kuwa peke yako unaweza kunipenda, peke yako unaweza kunikumbuka, peke yako unaweza ukanijali, peke yako unaweza ukanijaza, tena zaidi ya wanadamu ambavyo wangenitendea, tena zaidi ya wanaume wangenitendea, tena zaidi ya wanawake wangenitendea. Wewe ni mzuri kuliko mtu, wewe ni mzuri kuliko wanadamu. Jioni ya leo ninajisalimisha kwako. Ninayaacha maumivu, nayaacha matukano, naacha kumbukumbu za uovu, na utazama upendo wako.
Haulinganishwi,
Kila mmoja unaweza ukakiri popote ulipo. Unaweza ukakiri popote ulipo. Unaweza ukakiri popote ulipo. Wanadamu walikuwa na sababu ya kukudharau. Mungu ana sababu ya kukuheshimu. Anakuheshimu kwa sababu alikulipia gharama. Baba, tunakushukuru kwa sababu maisha yetu sasa ni kwa ajili yako na si kwa ajili ya wanadamu, katika jina la Yesu. Sante Yesu, ninakubariki kuanzia leo na kuiondoa sababu ya kukataliwa kwako, kuondoa sababu ya kudharauliwa, kuonewa na kuondolewa mahali sahihi. Ninakurudisha katika upendo wa Mungu aliye hai, na kwa ajili yake na utastawi katika haki, utatengwa mbali na kuonewa, hautadharauliwa, maana anayekuinua ni Mungu aliye mkuu zaidi ya mwanadamu. Yeye anayekukubali ni bora kuliko wanadamu. Atakuketisha mahali sahihi, atakupeleka mahali panapofaa, atakuingiza mahali unapostahili, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yale wanadamu wamekunyima, yeye anayo na akupatie. Ninakuombea katika jina la Yesu. Wewe mwanaume, wewe mwanamke uliyedharauliwa kwa sababu huna fedha, Yeye ni Mungu akupaye. Wewe uliyedharauliwa kwa sababu ya ugonjwa wako, yeye ni Mungu akuponyaye. Uliyeachwa kwa sababu hufai, huzai, Mungu yeye ni Mungu akupaye. Umebarikiwa kuanzia sasa. Ninakubariki wewe na uzao wako ninaubariki. Ninayainua maisha yako na kukutangaza kuwa kati ya watu bora sawa sawa na kusudi la Bwana. Na ijulikane Yesu alibeba taabu yako na alipokea yote aliyoyapokea kama dharau za wanadamu ili wewe uheshimiwe. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Ninakubariki unapoumaliza mwezi huu. Ninakubariki unapoianza wiki hii. Ninakubariki wewe na watu wa nyumbani kwako. Ninabariki kazi ya mikono yako. Ninabariki miradi yako. Ninabariki makampuni yako. Ninabariki kila utakachokigusa wiki hii. Pokea maendeleo ya kimungu. Kibali cha kimungu kiwe juu yako. Kwa ajili ya Jumatatu utauona wokovu wa Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa ajili ya Jumanne utaiona nuru katika kila eneo lililokuwa na giza katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa ajili ya Jumatano utaiona neema ya Mungu ambayo hukuwahi kuiona katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa ajili ya Alhamisi utauona wokovu wa Bwana, Bwana akiwaangusha maadui zako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ijumaa wiki hii ni wakati wa kupanda juu, hautakuwa dhaifu tena katika jina la Yesu. Jumamosi wiki hii Mungu anakukutanisha na watu sahihi watakaoleta faida kwenye maisha yako. Jumapili wiki hii nawe utakumbukwa na wote ambao Mungu aliwatuma wakubariki. Mungu akubariki wiki hii. Nikutangazie wiki hii tutakuwa na semina. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa kusikia kutoka kwa Bwana kila jioni. Kuungana nasi itakuwa ni muhimu, maana Mungu amekusudia mambo makuu kwa ajili yako, kwa ajili ya msimu huu wa Pasaka. Wewe ni mbarikiwa, wewe umeinuliwa. Pokea wokovu wa Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.